Hatuwezi kuendelea kukaa hapa na kusubiri mtu ambaye hatujui atakuja saa ngapi. Inaonekana dhahiri kabisa wewe na huyu binti mlikuwa mjapanga mambo yakakamilika, kwa sababu kwa sasa yuko wapi? Tumekaa hapa almost masaa 4 tukiwa tunamsubiri, lakini hajatokea. Luigi, uachana na hizi habari za kuoa watoto wadogo. Kama unataka kweli kuoa na kuwa na mwenza, tafuta mtu ambaye atakusitiri. Unaelewa nini kuhusiana na kusitirika wewe mzee? Mimi ndiye ambaye nawalisha wewe pamoja na kanisa lako, na utafanya chochote kile ambacho mimi nakitaka. Yes, leo inaweza ikawa imeshindikana wala haijawezekana, ni sawa, naelewa hilo, lakini tambua kitu kimoja, nitakapokuhitaji muda na wakati wote nitataka uweze kuwepo hapa. Huyu binti nitashughulika naye mimi, kwa sababu mimi ndiye mmiliki wake ambaye ninayemfuga. Unaweza kuwa unanilisha mimi na kupitia kanisa langu kama sehemu yako ya kuweza kufanya pesa zako zikaweza kutakata, lakini bado sikubaliani na wewe Luigi, na unajua hilo. Mimi kama mchungaji nina haki ya kuweza kuwachunga kondoo zangu vizuri. Una vijana wako wakubwa kabisa. Ikiwa mmoja wa kijana wako amepata matatizo, utaelewa kile ninachomaanisha. Huyu binti ni mdogo, wazazi wake wanaweza wakawa wamefariki na kumwacha katika hii dunia. Nyinyi mlikuwa ni watu wa kumwonyesha njia. Jaribu kufunga mdomo wako. Kelele tupu kama debe ambalo halina kitu. Hiyo ni sawasawa na kazi bure. Mimi sio mzazi wake, nina vijana wawili wanaweza kuamua maisha yao vile wanavyotaka, wakaamua namna gani ya kuweza kuishi. Hiyo sio juu yangu mimi. Usiniletee upuuzi na kunifikirisha. Haya ni maisha yangu mimi. Kazi yako ni kutekeleza kile ambacho umetumwa basi, na sio vinginevyo. Anyway, nimeshapoteza muda wangu mwingi sana hapa Luigi. This is my time for me to go home. Na ikiwa utanihitaji kama unavyosema, basi unajua pa kunipata.
Hebu angalia namna nilivyoathirika leo, nilivyotukanwa mbele ya watu wengi mwanangu. Kama ningejua huyu binti alikuwa na mipango mingine katika akili yake, nisingeweza kumruhusu kabisa akatoka pale nyumbani. Ni aibu gani hii jamani? Ni nini hichi kinachoendelea? Luigi amevunja mikataba pamoja na kampuni yetu. Tutawezaje kuendeleza kampuni ile? Ndoto zetu zote zimekufa. Mwanangu, nilitegemea ningeweza kuendesha lile kampuni ile kubwa na kuwa na wafanyakazi ninaowataka.
Pole mama, naelewa. Hata mimi mwenyewe sikujua kama hii ni mipango ambayo anapanga. Lakini yule kipeperuka kadada atakuwa anajua, kwa sababu siku mbili hizi nimeona wakiwa karibu sana na walikuwa wanaongea kwa kujificha. Maana yake kuna mipango walikuwa wanapanga. Kama ningelijua awali, labda ningeweza kukuambia mama, kuna kitu ambacho ungeweza kuokoa. Hebu tizama sasa, tumebaki katika usingizi, hatuelewi ni kitu gani ambacho kinachoendelea, ni wapi pa kwenda, hatujui.
Na kinachoniuzi zaidi ni huyo kadada kujifanya yeye ni kama duanzi, ni kama mtu asiyeelewa, kichwa chake hakikamati kabisa. Yaani ananifanya mimi kama mtoto mdogo mjinga, wakati najua kabisa walikuwa wanapanga njama ili kuweza kutoroka hapa. Kwa kweli sitoruhusu hili hata dakika moja, na sitokubali kabisa mtu mwingine aendelee kunifanyia mchezo. Yaani wamelipanga hili na mimi nimeathirika.
Tayari limeshatokea mama. Hebu sema tutafanyaje tena? Luigi bado anamtaka Yasmin ama ni nini kinachoendelea mama? Kwa sababu nimemwona mzee Luigi hapa ameondoka kwa hasira na mchungaji naye amekwisha ondoka, na sisi tunafanya nini hapa? Kwa sababu kama ameweza kukimbia muda wote huo, maana yake hata sasa hivi hawezi kupatikana.
Najua namna gani ya kuweza kumrudisha hapa akiwa amenyong'onyea. Ni kuvunja miguu ya yule kaka yake. Kata kauli ya kaka yake, atakuja tu msibani. Hakuna mahali pengine popote atakapokimbilia zaidi ya nyumbani kuja kumzika kaka yake. Najua namna gani anavyompenda kaka yake. Sasa mimi nitatumia yule kaka yake kumfanya arejee pale nyumbani, alafu baadaye nitakachokifanya ye mwenyewe atashika adabu. Pumbavu kabisa. Kwani wewe unachotaka kujua kitu gani? We niambie tu, waacha kuzunguka huku na kule. Najua unakusanya taarifa. Ulioyaona hapa sio mageni. Ni kweli unayemwona hapa yule mwanamke mwenda wazimu kichaa yule Nguberu Mwiru Kama unavyomuona yeye anamtaka huyo Luigi. Ni mwanamke wa Luigi, na huyo unayemuona huyo anayemng'ang'anizia basi anaenda kumuuza. Luigi unajuaga ananunua watu. Umeridhika sasa? Taarifa nimeshakupatia uliokuwa unataka, manake maswali mengi kama polisi. Jamani, ina maana Luigi ananunua watu? Ndo akaenda kumnunua yule mtoto ambaye ana matako marefu anajambia mbali. Haya ni maajabu makubwa. Sasa ananunua na wapeleka wapi? Na kwa nini hataki kumuoa huyu? Unajua kaka mama, nimekaona pale ofisini mara nyingi tu. Mimi ni mfanyakazi wa Luigi, lakini Luigi anakitembeza jamani. Amewasha watu wengi. Yaani hata mimi mwenyewe hata sielewi. Pale ofisini, ni hatari. Ameubarazua. Wacha nikwambie kitu kimoja, huyo anayejambia mbali ambaye unamsema ni ndugu yangu mimi. Ni binti mzuri sana. Tena anajiheshimu kabisa. Huyu Luigi hakutakiwa kabisa kuweza kumuoa yule binti, kwa sababu sio guberi kama Luigi. Luigi alitakiwa muoe huyu mwanamama kwa sababu wanaendana naye. Kwanza ngoja nikwambie, huyo Luigi unayemuona hapo kwanza ni muuaji. Ni kweli mimi mwenyewe ni mfanyakazi wake, lakini ana chembechembe za damu katika mikono yake. Usimwone tu yuko vile kavaa suti, kipara chake utasema tako la nyani, lakini ana matatizo. Ni kweli hata we nilikuona. Sasa inakuwaje anatembea na familia nzima? Yaani anakusanya familia nzima katika basi moja na nyinyi mnakubali. Jamani, yaani mkipata gono wote mnaenda tu na gono gono. Mnawashwa wote. Sasa ni aje mama, mtoto, shangazi, mjukuu, kibibi, eh? Mbona sielewi? Ni nini kinaendelea? Na wewe ni mfanyakazi wake kivipi? Au na wewe ulikuja kama ni manzi wake? Sasa mambo yameanguka moja moja. Na wewe umevalia nguo nyeusi kuja kulia. Ngoja nikuulize, shoga Kishela. Wewe ulivyovalia nguo nyeusi umekuja kulia hapa? Yaani kwamba kila mtu anayeingia ofisini kwa Luigi basi yeye ni mke wake. Ngoja nikupe taarifa yake. Mimi ni mfanyakazi mpya nakuja katika hiyo kampuni. Lakini Luigi tabia zake ndo hizo. Na usifikiri kwamba eti mimi atakuja atanipakua. Hakuna chochote atakachopakua kwa sababu kila kitu kimepigwa komeo. Kwa taarifa yako, hatawapakua wajinga nyinyi, lakini sisi werevu tutabaki hapo. Bendera chuma, mlingoti chuma. Nafurahi kwanza ndugu yangu kuweza kukimbia. Inabidi nikanywe bia nishangilie. Jamani, haya ni mapya. Karibu sana ofisini, inaelekea tukawa marafiki. Tukiacha kubishana, lakini tunaweza tukawa marafiki. Kiukweli Luigi, Yaani ametembea na watu wengi. Alafu yule msichana kabisa alikuwa fanani na Luigi. Luigi amekaa kama shaba ambayo imekosewa. Yaani amekaa kama mtoto ambaye sijui ana shida gani. Alafu aje atoke tu na mtoto mzuri kama vile. Hata kama ana pesa. Unaona sasa Luigi, mimi nilikupenda kwa dhati. Nisingekufanyia uhaini kama huyo aliyokufanyia. Lakini uliamua kuniacha. Angalia namna ulivyozalilika. Watu walikuwa wanasonya. Tena wanazomea huko nyuma jamani. Wanasema mwangalie yule baba. Ametembea na wanawake wengi. Wanawake kuanzia ofisini, majumbani, misalani, kila mahali. Lakini hebu angalia, katoto kadogo kamekuja kukunyosha Luigi. Ungebaki na mimi sia, haya yote yasingekukuta jamani.
Mwanamke umekaa kama jiwe la kiama, jiwe lililotelekezwa miaka na miaka, mahali ambalo lisogei kwenda mahali popote. Wanawake wote waliojaa katika hii dunia, mimi nije nioe kitu cha namna yako? Kwanza ni mchafu, unajua tu kuvaa mavazi masafi, lakini huna kitu kingine chochote unachokijua. Unachotaka ni pesa tu za Luigi. Una kazi ya kukaa na kuniambia umenipenda. Ulinizaa wewe? Ulinizaa wewe? Unanijua mimi kitovu changu kimezikwa wapi?
Hata kama unipendi Luigi, lakini usinisingizie. Mimi sio mchafu na mimi sijakusababishia matatizo ya kuachwa na huyo mwanamke jamani. Sijui ni nini kilichotokea, lakini inaeleweka ametambua tabia zako. Haukuwa na tabia nzuri za kupendeza. Unafikiri kila mtu anapenda pesa zako. Wengine tulipenda mapenzi kutoka kwako. Tulitamani tuweze kuwa na wanaume wanaotupenda, lakini sio wanaume wanaotutusi kama unavyotutusi wewe Luigi. Anguko lako linakuja.
Toa mdomo mchafu hapa kama mafuta taa yaliyopimwa kwenye tanki chafu. Sikiliza nikwambie, wewe mwanamke, nimekuajiri wewe ni kama kibaraka wangu. Naweza kukutumia wakati ninaoutaka mimi, naweza nikakutupa kama bigiji iliyoisha utamu, na huna kitu chochote ambacho unaweza kufanya. Wewe ni stupid idiot. Nimekuweka pale kwenye kampuni na bado hujaiona thamani yako, unakaa unanikoromea. How could you?
Ngoja nimalizane na tatizo lililopo, then I will be back for you.
Yaani si hata mwenyewe hajui kusoma alama za nyakati. Angalia namna anavyoumbuliwa pale. Atakuja kufukuzwa kazi kwa mambo ya kipumbavu. Unatingisha kiberiti kilichojaa njiti wakati umejaa njaa. Tu mwenyewe amekuja amevaa kijamba koti kwenye harusi, hata kama ni harusi ya ex wako. Lakini unawezaje kuvaa kijamba koti? Unatakiwa ulipuke, hata ukakodi gauni. Vaa upendeze, waikao wasiweze. Unakuja na kijamba koti.
Sorry bro, but I can advise you on one thing. Huyu msichana anaonekana alikuwa hakupendi na that's why amedisappear. Kwa hiyo Luigi, inabidi wakati unafanya mambo yako uweze kufikiria mara mbili. Umetupotezea muda, tumekuja tumekaa hapa almost 3 hours na hakuna kitu chochote ambacho kimeendelea. Hii ni ndoa gani hii kama sio aibu? Pole sana Mheshimiwa Waziri, kwa kweli nisamehe sana kwa kukupotezea muda. Sikujua kama haya yote yangekuja kutokea. Hebu nitizame mimi. I'm very very much disappointed of myself kwa hichi kilichotokea. Watu wananiona vile kama mgaigai, mlagai, na nimepoteza muda mwingi kwako waziri. Najua una majukumu mengi, lakini pia niseme nashukuru kwa kuja, japo jambo lenyewe halikutokea kama lilivyotakiwa. You need to think because a lot of people are talking shit behind your back. Inaonekana a lot of people doesn't like what you are doing. Inabidi uweze kufikiria zaidi ili baadaye usije ukaleta madhara kama haya. Kiukweli mimi niseme tu, I'm also disappointed kwa sababu I lost a lot of time sitting there like a stupid. Lakini mimi niseme pole sana. Thank you so much bro. Asante sana mheshimiwa, ina maana kubwa sana kwangu. Nashukuru kwa sababu sasa hivi unayomuona Luigi hapa, kiukweli moyo wangu umepondeka. This is embarrassment to me kama public figure. Najua magazeti mengi, watu wengi watazungumza, na kwa sababu watu wengi wamepaint picha mbaya kwa watu kutoka kwangu, basi kila mtu atasema lake, ila nashukuru kwa kusimama na
Ninachotaka kujua, pasipoti ya kaka yako iko wapi?
Pasipoti gani unayoulizia? Passport pictures ama ni passport ya kusafiria? Na unaitaka kwa sababu gani?
Si unataka kaka yako apone? Ataponaje sasa? Unafikiri atapona kwa miujiza? Luigi ana mikono yake kila mahali na ana watu wakubwa ambao anajuana nao. Hospitali zote hizi unazozijua, Luigi ana watu. Kwa hiyo anaweza kufanya kitu chochote kwa ajili ya kaka yako iwapo tukimpeleka. Hivyo inabidi tumpeleke nje. Unachoweza kuniambia kwa sasa hivi, kwa sababu wako katika harusi, niambie pasipoti ya kaka yako iko wapi?
Kiukweli sijui. Labda ningeenda nyumbani nikatafuta katika chumba chake, ndipo ningeweza kuipata. Kwani kwa sasa hivi imemweka wapi kakaangu? Tafadhali Brian, najua kwamba mimi nimefanya makosa na wakati mwingine nimeenda kinyume na maagizo yako, lakini hii isiwe ni sababu ya kuweza kunichapa tena, isije ikawa ni fimbo nyingine ya kuweza kuniadhibu. Mimi niko tayari kuweza kuungana na wewe na kufanya kila kitu unachoniambia, ili mradi tu Davis aweze kupona na mimi nitakuwa mtumwa wako forever.
Hebu futa hiyo akili yako. Sikukwambia kwamba nahitaji mtumwa. Hebu weka imani yako juu yangu. Naweza nikawa naongea vibaya ama naongea kwa ukali, lakini nataka unielewe. Niko hapa kwa ajili ya kukusaidia na sio vinginevyo. Ningetaka kukuua wewe au huyo kaka yako, wala hakuna mtu ambaye angeniambia kitu. Ni dakika moja tu ningeshafunga kila kitu. Mimi ni Brian Luigi, ni worse than my father, na najua mbinu zote babangu anazoweza kutumia. Ninachotaka ni pasipoti ya ndugu yako tu, na hatuwezi kwenda na wewe, tutakwenda kutafuta.
Kiukweli, ngoja nikuagizie. Funguo za nyumba zinakaaga chini ya kapeti ambalo linakaa karibu na chumba kidogo cha nje baada tu ya kuingia getini.
Alafu chumba cha kaka yangu, ukiingia katika ule mlango mkubwa, ni chumba cha tatu kushoto. Huko mnaweza mkapata kila kitu chake. Tafadhali naomba mumsaidie Davis, sina kitu kingine zaidi ya kakangu Davis.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba yuko sehemu salama, si ndio Tobias?
Ndiyo bosi, yuko sehemu salama na hakuna kitu chochote ambacho kimemgusa. Yule jamaa hawezi kumfanya kitu chochote. Kwanza anampenda, alafu isitoshe yule jamaa anamchukia sana babake. Kwa hiyo tunaweza kumtumia kuweza kumfanya babake akachanganyikiwa. Kikubwa ni kuweza kupata kile ambacho tunachokitaka, na mimi nitahakikisha kwamba vitu vyote ambavyo vinavyotokea mimi nitakuwa na kutaarifu. Lakini yule binti yuko sehemu salama na kaka yake yuko sehemu salama.
Kiukweli ashukuriwe Mungu, ashukuriwe Mungu kwa kumleta mtoto wa Luigi kutumika kama fimbo ya kumchapia baba yake. Kwa hiyo unataka kusema kwamba mtoto wa Luigi ashiriki kabisa katika masuala ya madawa ya kulevya, hana biashara ambazo ni za kona kona? Na ni kitu gani ambacho hicho wanachopigania yeye na baba yake? Kwa sababu mi nikiangalia sioni kitu gani ambacho watakachokuwa wanapigania, maanake hapo kutakuwa kuna siri nzito katika hiyo familia. Je, kuna chochote ambacho umekipata?
Sasa kukisema ni kwamba yule mtoto anamtuhumu mzee wake kwamba yeye ndo aliyemuua mzazi wake, na sijui kwa nini anamtuhumu hivyo, lakini anasema babake ni mtu hatari sana. Unajua, amekuwa akiniamini na akinihadisia baadhi ya mambo, japo ndio yule mtoto ni mkatili, lakini sio kwamba anaua watu ama ni mtu ambaye anafanya hizi biashara ambazo ni haramu. Hapana, ni mtu ambaye anasimama katika misimamo yake na apendezwe na kile ambacho baba yake anachokifanya.
Okay Tobias, hatuwezi kuendelea kukaa hapa na kuendelea kuzungumza. Inabidi uende huko, aendelee kukuamini, uendelee kuingia kabisa katika ile familia na kuweza kujua. Sijamtafuta yule mwingine kujua nini kinachoendelea kwa upande wake, lakini kwangu mimi tayari nimeshajipenyeza katika kampuni ya Luigi. Kwa hiyo nitamjua zaidi nikiwa pale kwenye kampuni, ni biashara gani zinazofanyika na ni wapi na wapi ambapo wanafanya hizo biashara zao, alafu tutapata majibu ili tumalize huu mjadala mapema.
Sawa bosi, mimi nimekuelewa, naendelea kulifanyia kazi, na usijali, taarifa zozote nitakazozipata nitakuwa nakupatia.
I know how you feel, Dad. Lakini nilikwambia kwa sababu nilikuwa simwamini huyu msichana. Look at you. Kila mtu amekuwa akikucheka, wakikusema, wakikunyoshea vidole, Dad. Where are we going? And how do you feel?
So kuhusu watu kunisema, watasema hata ukifanya mambo mazuri, na najua I can wash their brain because of money. Nitatumia pesa kuweza kusafisha akili zao, lakini suala langu hapa ni moja tu, huyu binti amekwenda wapi? Namna ninavyojisikia, hiyo sio muhimu kwa sasa. Where is she? Ina maana Prudi alitaka kunichezea mimi?
Who knows? It look like that. Prudi alikuwa anajua mchezo mzima, na ndio maana alikupatia huyu binti, wakati alikuwa anajua kabisa anaweza kumtoa kwako na akakuweza kukuaibisha. Dada, najua utatumia pesa kuweza kusafisha kila kitu, lakini huyu mwanamke Prudi sio mwanamke wa kuaminika, na pia inabidi tuweze kumpata huyu binti atueleze ni kwa sababu gani ameweza kukufanyia kile alichokifanya.
I'm so much disappointed on myself. Kwa nini sikuliona hili? Yule mwanamke Prudi alionekana kama ni dhaifu, lakini nahisi kuna kitu ambacho anakipanga ambacho sio cha kawaida. This is not right. Nitamwonyesha rangi saba za dunia. Nitamwonyesha kwa nini mimi Luigi ni mtoto wa mjini tokea enzi hizo mpaka sasa hivi. Atanieleza ni kwa sababu gani ameamua kunidhalilisha kiasi hiki.
Unakwenda wapi? Baada ya kukaa muda wote huo na Luigi, sasa unakuja nyumbani kwangu eh? Baada ya kumaliza mambo yako, si ndivyo?
Meshak, come on. Sina mtu yoyote wa kuweza kuongea naye kwa sasa. Kila mahali kuna waka moto. Kilichotokea kimenifanya mimi nikaonekana kama mtu mjinga nisiyekuwa na akili. Imagine, binti ambaye alikuwa ulewe na Luigi kutoka kwangu amedisappear from nowhere. Alafu Mimi nimebaki tu hapo katikati, Luigi akiwa ananitishia maisha. Ndio maana nimekuja kwako Meshaki ili tuweze kupanga mipango mizuri.
Baada ya mambo kuharibika, sasa umekuja kwangu tupange mipango mizuri. Ni mipango gani ambayo unaitaka? Nenda kwa Luigi mkapange naye hiyo mipango. Hapa nyumbani kwangu sio pango la walawezi, sio pango la wezi, wala sio kijiji cha umalaya. Come on. Ndo mwanangu anaweza akawa anasema ukweli. You are not worth it. Kuwa na mimi, tafadhali nitakuomba uweze kuondoka. Hapa sio nyumbani kwako, ni kwangu mimi.
Meshak, don't do that. Meshak, usifanye hivyo. Sina mahali popote Meshaki ambapo naweza kwenda kwa sasa. Hakuna mtu yoyote Meshaki anaweza kunipokea. Mikono yangu imefungwa Meshaki. Wewe ndo mtu pekee ambaye unanijua mimi vizuri kuliko mtu mwingine yoyote. Hata nikienda nyumbani kwangu usingizi hauwezi kuja. Meshaki, tafadhali, kama kuna mali nimekosea naomba unisamee. Tuyazungumze haya.
Ishia hapo hapo, tafadhali, tafadhali sana. Nina mwanamke ndani, tena ni mrembo. Mimi wakongwe sio saizi yako. Unajua wakongwe hawana ladha ninazostaka. Kwa hiyo tafadhali naomba uondoke.